Kwa wanachama wafanya maamuzi wa tawi la Mahenge, tumefika kusema asanteni sana kwa uchaguzi wa mwaka jana, kwa uchaguzi wa 2025. Mahenge ni tawi ambalo kwa kweli kihistoria kwa sisi ambao mlituchagua, matukio yale yaliyofanyika mwaka jana na matokeo yaliyotokea mwaka jana hayatatoka akilini kwetu. Yaani sisi tunawaheshimu sana, sisi watatu tunawaheshimu sana na tunawashukuru sana, ndio maana tumefunga safari kuja kusema asanteni sana. Na sisi watatu si mnatufahamu? Mnatufahamu watatu sisi?
Ndio.
Na asante, mlituchagua ninyi, mliamua kutuchagua, maanake mlituamini. Sasa pamoja na kusema neno la asante kwa ninyi kutuchagua sisi kwa imani ambayo mlikuwa nayo, sisi pia tuna ombi kwenu, kwa sababu sasa hivi tupo kazini. Sasa tuna ombi kwenu na tuna maombi kama mawili matatu. Ombi la kwanza, mlituchagua sisi, lakini mlikichagua Chama cha Mapinduzi, mlikipa heshima Chama cha Mapinduzi. Tujipigie makofi. Sasa ombi letu, tulinde ushindi tulioupata, huu ushindi ambao tumeupata Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa kuulinda. Na tutaulindaje? Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi hapa Mahenge kwa takwimu tupo wangapi? Wanachama wa Chama cha Mapinduzi 30 na kitu 40 hivi hapa, 40 eh? Tunaweza tukawa 30 na kitu 40. Tumewawakilisha wenzetu karibu 400. Tafsiri yake ni nini? Sisi ni viongozi. Sisi tulioko hapa ni viongozi, na kazi ya kiongozi ni kujibu hoja na kuonyesha njia, kuonyesha njia na kujibu hoja. Utaonyesha njia ili watu wapate maendeleo, utajibu hoja za watu, na watu wana hoja mbalimbali. Wengine wana hoja za kupotosha, wengine wana hoja za kujenga, lakini wengine wana hoja za kutaka kuleta vurugu. Sisi oye, sisi tulioko humo ndani na wengine wale viongozi wengine ambao hawajahudhuria lakini walipaswa kuhudhuria hapa, ndio wajibu maswali, ndio waonyesha njia. Kwa kufanya hivyo, tutakilinda chama chetu na tutalinda viongozi tuliowapenda. Na kwa kufanya hivyo mtatutia moyo ili tuendelee kufanya kazi vizuri zaidi. Inawezekana kwa mfano sasa hivi tunaongelea swala la kuweka barabara ya lami hii ya Mahenge, sio kuijenga kwa kiwango cha lami. Mmekaa hapo mnakunywa kahawa, mwingine anasema ah, wale maporomota wale. Na wewe kiongozi unasema tena ah, kweli wale kwani walianza leo? Wewe utakuwa umesaidia, umepotosha, kwa sababu wewe ndio unatakiwa Kuwaambia hao wanaopotosha kwamba hii ni mipango yetu, ni mipango ya serikali yetu, ni mipango ya Chama cha Mapinduzi. Na tukumbuke serikali iliyoko madarakani imetokana na sisi wa kijana, sio ndio sisi tumeiunda, maanake ni serikali yetu. Kwa hiyo kile ambacho serikali wanaelekeza, wewe ukikipinga, maanake unajipinga wewe mwenyewe. Mfano mwingine halisi ambao ni hai kabisa, serikali yetu ya mtaa ya hapa, sio? Siliitisha mkutano ikasema nataka ofisi ya serikali ya mtaa, sio? Na wenzenu wakajichimbia huko, si wapo watano sio sita wale, wakafika na wazo, lakini mawazo yalikuwa ya kwenu, wao wakayaweka vizuri kwamba kila kichwa au kila kaya, kila kichwa kila kaya, kila kichwa, kila kichwa, ndivyo mlivyofika. Watoe shilingi ngapi? Tangu mwadhimie lile mpaka leo, ingawaje leo sio kikao chake, lakini ikiuliza wangapi wametoa ile 10,000, wa majibu nawaonyesha njia, na nimesema tulioko humo ndani wote ni nani? Wote ni viongozi. Sisi tungekuwa wa kwanza kutoa,